Na mtazamaji, kama hauna runinga basi pia tupo live sana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, hususan Facebook. Sawa sawa, unaweza pia kutafuta hapo @KBCchannel1TV ama hata @KBCchannel1News, alafu uweke maoni yako hapo kuhusiana na taarifa zetu za Darubini ya Channel 1 kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter @KBCchannel1. Mimi ni @ILemoka, namuona huyo ni Simon Karoga. Karibu tuanze na taarifa kuu inayohusiana na Rais Uhuru Kenyatta ambaye sasa amekariri kujitolea kwa taifa hili kukabiliana na janga la COVID-19. Kiongozi wa nchi amesema uamuzi wa Umoja wa Mataifa wa kuchagua Nairobi kuwa mahali pa kujengea kituo cha kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ni thibitisho tosha kuwa Kenya ina mfumo bora wa huduma za afya na uwezo wa kuleta suluhu kwa matatizo ya sekta yoyote. Kenyatta alisema hayo wakati wa ufunguzi rasmi wa kituo cha afya chenye nafasi ya vitanda 100 cha Umoja wa Mataifa ambacho kitashughulikia ugonjwa wa COVID-19 katika hospitali ya Nairobi.
Tutaomba tupige hiyo picha kule.
It is with pleasure that we inaugurate the United Nations Nairobi Hospital Treatment Facility and wish everybody working here God's blessings and the best of luck.
Umoja wa Mataifa umeshirikiana na hospitali ya Nairobi Hospital kujenga kituo cha kuhudumia waathiriwa wa virusi vya korona kwa gharama ya shilingi bilioni 1.1 ili kushughulikia wafanyikazi wa Umoja wa Mataifa na familia zao. Wakati wa uzinduzi rasmi wa kituo hicho, Rais Uhuru Kenyatta alisema kituo hicho kimejengwa ili kutimiza matakwa ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ya kuwepo kwa kituo cha matibabu kwa wafanyikazi wa Umoja wa Mataifa ambacho pia kinaweza kuhudumia Wakenya wanaohitaji huduma za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
And I reached out to the UN Secretary General and sought his support for the construction of a medical facility to cater for the United Nations staff. Mr. Guterres responded swiftly and boldly to mobilize resources and facilitate this construction, equipping and staffing of the facility, and for this I remain profoundly grateful.
Kwenye hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini Zainab Bangura, Guterres alisema hospitali za hadhi ya kimataifa za Kenya zinawezesha hospitali ya Nairobi kuwa kituo bora cha matibabu ya dharura ya maafisa wa kibinadamu na wa kimaendeleo na pia wahifadhi amani wa Umoja wa Mataifa na familia zao pamoja na washirika wengine barani Afrika.
I thank President Kenyatta for being on the front lines in this effort and offering a gracious contribution so that UN personnel and partners can stay and deliver with the assurance of receiving advanced care should they fall seriously ill.
Mwenyekiti wa hospitali ya Nairobi Hospital Daktari Irungu Ndirangu amesema kituo hicho kina vifaa vya kutosha vya matibabu kushughulikia magonjwa ya kuambukizana.
As soon as the launch is done, we are moving all the COVID-19 patients to this United Nations and the Nairobi Hospital treatment facility.
Kituo hicho cha afya chenye nafasi ya vitanda 100 kinatekeleza shughuli zake na kina vitengo 15 vya kulaza wagonjwa mahututi, vitengo 45 vya matibabu maalum na vitanda 40 vya wadi. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Bentroy Njue.